Yes bana, leo tumepata bahati ya kufanya mahojiano na mzee wetu Mzee Zahir Ali Zorro. Najua kila mtu anamfahamu kwa namna ambavyo amekuwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye muziki wa Tanzania, kupiga vyombo, live band na mambo mengine pia. Hivi karibuni alikuwa anaumwa na nadhani pia umeweza kuona interview mbalimbali, SNS Global amekuja kumtembelea na kufanya naye mahojiano. Na sisi leo tumepisha hodi na mzee wetu ametukaribisha. Asalamu alaykum baba.
Alaikum salam. Kaifa alhali albayt?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuko wazima na tunafurahi pia kukuona.
Mzain. Mashallah, mashallah, mashallah.
Kwanza asante sana, nishukuru kwa kuweza kunipa nafasi ya kufanya interview na unajua sisi ni kama wajukuu wako, tumekuwa tukikutazama zamani sana kwenye TV. Zamani sana. Na pia kitu ambacho kilikuwa kinavutia ni kuona baba anasapoti watoto wake kwenye yes, unajua wazazi wetu au wazazi wengi wa Kitanzania wamekuwa hawafanyi hivi, lakini wamekuwa wakifanya hivyo.
Ndio. All time. All time. Wengine walikuwa wanaona ni ugomvi wa vijana wamekuja nao kwa nguvu, lakini hauwezi kuzuia, wanasema wanasiasa wa Tanzania na wasikia, hauwezi kuzuia mafuriko kwa mkono. Tsunami unaweza kuzuia kwa mikono.
Hauwezi.
Sasa tatizo, watoto kila siku wanazaliwa. Mjukuu wangu jana juzi karudi, mimi nataka kwenda studio, kaenda studio karudi na nyimbo, nimesikia siku nimerekebisha, namwambia fanya marekebisho kidogo, baadaye jioni ile wanaenda tena.
Sawa sawa.
Umesikia? These are the things huwezi kuzuia.
Ni kweli.
Siwezi kaambia usiimbe, hata kama akitaka kusoma atasoma, lakini aimbe, haimzuii kusoma.
Lakini kwenye historia yako, kwenye baadhi ya interview tukitazama, wewe mwenyewe unakiri kwamba haukuwa unataka Banana aimbe mziki, lakini
Lakini kuna watu waliniambia sio vizuri, kwa sababu wewe hujui. Natazama juzi wanavyosiki nilivyougua, ni Banana ndo alisimamia. Sasa kama mpaka leo angelikuwa hakufanya mziki, kazi ya kujiajiri mwenyewe, halafu angelikuwa labda anafaa kazi kapangiwa Kagera. Sasa hata kunipeleka hospitali asingeweza.
Ingekuwa changamoto.
Hospitali amepeleka Dr. Oza, mama madamu. Kuna Dr. Oza mwanamume na mke wake pia ni Dr. Oza, wote ni wastaafu. Madam Oza ndo alikuja kwangu around saa 4 6, wakaja kunichukua kunipeleka hospitali.
Sawa sawa.
Lakini ni kwa sababu ya ukaribu mimi na watu hapa. Nina ukaribu nao,
Na hata vile ambavyo tumekuja toka njiani kule tumeuliza bana bodaboda akatuleta hadi nyumbani.
na ndio ndugu zangu, ya ndio ndugu zangu kina mzee Machumu wako hapa, watu wazito, kina Banga, kina Mr.
Ni kweli.
Moyo, hao ndio watu wangu wa karibu, ndio watu wangu ambao panga pangua, kama si kwamba nakuwa kwa Banga au ndo kwa Moyo au ndo kwa Machumu huko huko Mvijibweni katika klabu yake.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Nimeona interview ambazo umezifanya, singependa labda kurudia maswali yale yatakuwa kila saa hayo hayo.
Yeah, you ask anything you like. Be free.
Sawa sawa.
Ask me anything, I will answer.
Sawa.
Yeah.
Kwenye baadhi ya comment ambazo nimeziona kwenye interview, watu wengi wamekuwa wakihoji kwa muonekano, labda wanasema wanatuma comment pale, Faza sasa hivi bana, wewe sio tena kuvaa cheni, wewe sio hivi vile, sasa hivi ungetakuwa labda uwe na tasbihi. Wengine wanadhani labda ukiwa na tasbihi hivi kwenye public, kwenye kamera.
Niliwajibu kama ulifuatilia. Niliwaambia kwamba I'm a Muslim. Muslim hakuna to be born again.
Ndio.
In my faith, I'll never be born again. But I know Lord. I know Lord ever since when I was sent to Madras. Nilivyoenda kwa Madras, nikaa tayari namjua Mungu. Najua kusali, lakini haikunikataza kusoma. Maanake Muhammad akasema twende mpaka China kutafuta ilmu, na elimu nzuri ni elimu dunia na akhera.
Ndio. Ndio.
Nimejifunza imani za watu wengi mpaka Wahindu, kwa sababu babu yangu alikuwa singa singa. Kwa hiyo nimejifunza imani za Wahindu, najua imani za Buddhism, najua imani za Christianity. I know kila kitu nafahamu, sio kwa ubishi, lakini kwa kujifunza kutoka kujua na nimeona ni faida kubwa nayo.
Ndio.
Sasa mtu ana challenge mzee, sasa ungerudi kwenye dini, Aniambie mimi mzee nakutumia wewe Zoro just 50 millions. Sasa hivi mzee anza kuabudu, baadaye zikikaribia kuisha hizo niambie, nitatafuta tena. Taka, kwa sababu gani? Si kwamba napenda kufanya kazi, lakini lazima nifanye kazi kwa sababu hii kazi yangu ni ya wito.
Ili mambo mengine yaende.
Ninakuwa na nyimbo kila siku kifuani. Haya, mjukuu wangu naye ana nyimbo zake kifuani kwake. Sasa you can't take it from my family. Umesikia?
Ndio.
Natakiwa niimbe to the end.
Ndio.
Kama nina amari kubwa kwa mzuri kwa bwana mkubwa, itakuwepo tu. Sidhani kama nina amari nzuri itaharibika. Sasa bwana Zoro ulipiga mziki. No.
Sawa sawa. Umesema umepata nafasi ya kusoma dini nyingi, Hindu, dini tofauti tofauti, lakini unakuwa proud na dini yako ya Kiislamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda
Inanifanya niwe Muislamu mzuri
kwa nini labda kwa usomaji wa hizo dini nyingine haijakufanya utoke kwenye dini yako ya Kiislamu?
kwa sababu Uislamu unaukiri wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi nimesoma Qur'an toka mwaka 60. Unafundishwa, lakini ukishahitimu unaambiwa wewe mwenyewe. Usiseme wewe ni Muislamu kwa sababu ni mtoto wa baba na mama Waislamu. Uwe Muislamu kwa sababu wewe mwenyewe unataka. Okay. Kwa mke wangu nilikuwa nina watoto watatu.
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Nilikuwa na mtoto wa kike ambaye bahati mbaya amepita mwaka jana, amefariki, Maunda Zoro.
Ndio, ndio, ndio.
Maunda Zoro alibatizwa, mamake aliniomba naomba nimbatize mtoto.
Mwenyezi Mungu amhifadhi, ndio.
Nikamwambia akikua, akiamua kubadilika tutapoa. Lakini Maunda amekuwa, bahati nzuri alisomea Vosa. Hakubadilika hata siku moja. Alikuwa anajua faith yake ni Anglican. Mpaka hii juzi alikuwa anataka kuolewa na jamaa ambaye ni Mlutheri. Basi akawa anafanya mazoezi ya kuolewana katika kanisa la Kilutheri. Kwa akawa amechange dhehebu, lakini she was still a Christian. Na jina halisi la Maunda katika cheti chake cha kuzaliwa ni Maunda Helen. Kwa sababu akasema sasa huku wamempa jina la Helen, tukienda kuliongeza kaa ni Maunda Helen.
Ndio.
Hata katika birth certificate ya Maunda ni Maunda Helen. Kwa hiyo sikufanya lolote. Banana is a Muslim. He loves to be a Muslim, he enjoy being a Muslim, he is a Muslim. Lakini if they say I want to change, maybe anaweza akakutana na Mwingereza huko akaoana.
Kwa.
Sasa baba, mimi naoa baba. Sasa mimi naoa baba, I'm becoming a Christian. I have nothing against it. Kwa sababu dini zote zinaeleza watu kufanya mema, kutenda mema. Amri kumi za Mungu ni zile zile. Kama zilivyokuwa zile amri kumi za Kemits, zile za Waafrika zamani. Zilikuwa 40, 45, mkumbuka?
Ndio.
Uliwahi kuzisikia hizo?
Ah, sikuwahi kuzisikia.
Nazo hapa ndani.
Eh.
Yaani lakini zao zilikuwa ngumu kuliko zetu.
Mm.
Kwa hiyo Moses alipoonana na Mungu alipewa amri 10, simplified. Amri 10, mfano tu amri 10 za Kemet. Ukiamka asubuhi unamwambia Mungu, Baba, nimeamka, nashukuru nimeamka.
Mm.
Nijalie niende kazini, nisifanye jambo la kukasirisha, nisitamani mke wa mtu, nisitamani mali ya mtu nyumbani hapo.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama if you have a wife, mnasoma hiyo pamoja, ziko 45.
Pamoja. Eh.
Nisitamani mali ya mtu, nisitamani mke wa mtu, nisimuudhi mtu, nisitukane mtu. Baba nilinde, hata nikitukanwa nisikasirike, nifumbe mdomo wangu. Kama hiyo, unaona ile falsafa hapo, utaiona baada hii hapa.
Eh, ndio. Mm.
Mouth, umesikia? Usiongee mabaya. Unanisikia Mbegu?
Mm.
Hii ni falsafa ya Mahatma Gandhi, the great soul.
Ndio.
Anasema funga mdomo wako, usiongee mabaya.
Mm.
Alafu anakuambia funga macho yako, usiangalie maovu. Alafu anasema hivi, umesikia?
Mm.
Funga masikio usisikie maovu.
Funga masikio yako.
Umesikia?
Ndio, ndio.
Huyu naye akasimplify. Hii ni amri tatu za Mahatma Gandhi.
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Kwa hiyo sasa zile za Kemet zilikuwa ngumu. Kwa hiyo mnapoongea na mkeo zile, ukirudi tena jioni unamwambia Mungu asante, nimeenda kazini, sijatamani mke wa mtu, sijaiba mali ya mtu, nimefanya kazi, nimelipa ujira wangu, nimerudi niko na mke wangu na mnasali yote, na yeye nimebaki salama, niko see.
Ndio. Kwa kuweza kurudi salama. Mm.
Lakini Mungu kadri anavyogawa zile amri zake akana simplify Mahatma zake tatu tu. Unasikia?
Mm.
Sasa kama if you are not a learned person, you never know these things. Na utakuwa mtupu huelewi. Amenifurahisha madam kwamba ameelewa.
Eh.
Ameelewa sasa, umeona?
Ndio.
Sasa
Na kwenye upande wa interview ulifanya na Salama Jabir, ulisema kwamba umekuwa ukifanya kuwarehemu wazazi wako we mwenyewe.
na mimi mwenyewe toka udogo, kwa sababu mwalimu wangu aliniambia kama unataka kuwa unarehemu wazazi wako, unarehemu mwenyewe.
Ndio. Mm.
Every Thursday in the evening, Ashobani kisha sali rakaa mbili na warehemu wazee wangu. That's what I do.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pengine labda umekuwa ukiendelea kufanya mpaka sasa
Mpaka nife. Then huyu shekhe atachukua naye.
na yeye umemfunza dini pia?
Yeye amesoma sana. So,
Sawa sawa. Kwenye moja ya mafundisho ya dini wanasema watoto pia ni sadaka tunjari ambayo hata kesho haupo wanaweza kuendeleza mambo mema.
wataendeleza kile, kwa sababu kama hufanyi mema hujawafundisha hawa.
Ndio.
Sasa baadaye ukiondoka ile inakuwa ile culture imekwisha, halafu wanaweza kuwa wanaharibikiwa mambo yao, kwa sababu kama hufanyi dua nyumbani, umesikia?
Mm. Ndio.
Kama wewe hufanyi dua nyumbani, husali nyumbani, ina maana kwamba mambo yako hayatakuwa mazuri, mambo yataharibika.
Ndio.
Atakuja mtu atasema nyinyi hamjatambika toka kaondoka mzee Zoro.
Mm.
That means now they are bringing fetish in the home.
Eh.
They will bring magic instead of the Quran. Sasa itakuwa nyumba imepoteana.
Ndio.
Baadaye hawa watakasirikiana, wataanza kufanyiana ubaya zaidi, kwa sababu shetani akiingia is very strong.
Ndio, ndio. Kweli.
Kupata upole kama tulionao hapa ni ngumu sana,
Sawa sawa. Mi napenda ambavyo unaonekana ni unajua vitu vingi sana na pengine watu wengine kwa picha ya nje.
kwa sababu I'm an author, mimi ni mwandishi wa vitabu na ni
Sawa sawa. Na umewahi kuandika vitabu kadhaa?
mnyama wa Mafia. Kabla kuondoka nitakupa kimoja, nitajitahidi kupa kimoja viko
Sawa. Mm. Na labda pengine kitabu cha historia yako haujaandika, haujatamani kufanya hivyo?
hicho sijaandika. Kuna mtoto wangu anaitwa Damian Kajubi Mkajanga, anataka Boswell tuandike kitabu.
Mm.
Asema mzee Zoro, usije ukafa bila kitabu bwana.
Eh.
Yeah, that's what he said.
Uko kwenye mpango huo wa kuandika kitabu chako?
Tena ilikuwa aje last week, lakini naona alipitiliza kuamka.
Sawa sawa. Banana aliwahi kusikika akisema kwamba wewe umekuwa ukilea watoto wengi sana nyumbani, kipindi anakuwa anaona baba wa watu wengi.
Yeah, nilikuwa baba wa watu wengi, watoto wengi. Yeah.
Ndio. Pengine na hii imemfunza, unaona akifanya hivyo yeye.
Basi Banana nyumbani kwake ukifika usiku mpaka ukumbini watu wamelala. Na they are not member of our families, wala si watoto wake.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa bana. Sasa turudi kwenye mziki kidogo.
Nakumbuka siku moja tulitoka katika concert, nikaambia Banana, leo bwana nimetaka nisilale nyumbani, badala wewe kunipeleka kwangu usiku, hebu twende kwako nikalale, asubuhi nitatoka.
Mm. Mm.
Sasa kwanza kwangu kuna watu mpaka ukumbini, si nitalala wapi?
Eh.
Sasa ndio is like me.
Sawa sawa. Tukija kwenye upande wa mziki, unajivunia au kwa sababu nilivyokuwa Zanzibar nilipitia kwenye moja ya maonyesho ya mwanamuziki ambaye alizaliwa Zanzibar, anaitwa Freddie. Nafikiri utakuwa unamjua
Anaitwa, anamjua Freddie Mercury, anaitwa Freddie Bulsara.
Freddie Mercury. Eh,
His name was Busara, meaning wisdom.
ndio. Ndio.
So when he was in London, he called Bulsara. Maybe it have a meanings in English. And then later, he turned it to for Fred Mercury, a very popular musician.
Mm. Kabisa.
He left his everything to his girlfriend because I know his life.
Eh.
He said they started as a man and a girlfriend.
Mm.
Later, he turned into a gay.
Mm, ndio.
But the woman said, then what, where will I go? All my life I've known you. You were my first, my last.
Mm.
Akambia, don't go anywhere.
Ndio.
You stay with me to the end.
Sawa.
And when he became sick of HIV, until he died, when all other members of the family were running away from him, he was with the woman.
You understand?
Mm.
So he left his everything. He was a multimillionaire, if not a billionaire. He left his whole estate to that woman.
Sawa.
I know the guy.
Nimefurahi kuona walivyotengeneza nyumba ya makumbusho yao. Unafikiri kwa nini walikataza?
Ilikataliwa mwanzo, amekubaliwa.
Ndio, lakini ipo, lakini hawafanyi maazimisho kama walivyokuwa wakifanya hapo awali,
Nasikia imetengenezwa sasa. Okay, of course maadhimisho wanaweza akafanya maadhimisho ya kawaida ya mtu aliishi pale lakini amefariki, lakini they shouldn't bring the flag.
kutokana na ile mm, mm, mm,
Ile flag sasa hivi haingii Zanzibar, na sio vyema kwa sisi wenyewe, si ni Waafrika.
mm, mm. Ndio.
Kama utaanza kufanya sherehe za hao jamaa inasababisha na watoto kutoka kesho babu naye
Mm. Kweli.
watafuna kucha tena baba.
Sawa. Sasa kwa nini swali langu lilikuwa la kuja hivi. Wanamuziki sisi tunao ma legend wengi sana, kina Mzee Gurumo, kina Nana walikuwa wanafanya makubwa sana, lakini hamna historia ukute labda historia ya Saidi Mbegu alikuwa akifanya hivi na hivi na hivi, labda nyumba ametengeneza maalum kwa sababu ya hiyo.
Tanzania. Yeah.
Unadhani
Maybe when I die, you turn this place into a museum.
mm,
Because there's another one there tumeanzisha pale, ile ni one story house na kutakuwa na studio mle na sehemu ya mazoezi kama watasaidia, hata kama sikumaliza watamaliza hawa washikaji.
mm, ndio.
Kwa hiyo maybe this one, kwa sababu ndo nakaa mimi, they will turn this place into museum, wataweka speaker, watu wanakuja nasikia mziki wangu, kwa sababu mziki wangu unaweza kusikiza kwa siku 3 hujamaliza nyimbo.
Ndio. Mm,
Nifaa nyimbo nyingi sana Radio Tanzania, nifaa nyimbo nyingi sana Nairobi, nirekodi albamu zaidi ya 3 Nairobi City.
mm.
Yeah.
Wanamuziki wa sasa hivi wa Bongo Flava, vijana wa kisasa, naweza kusema wamepata bahati kwa sababu wamekuja katika kipindi ambacho teknolojia imekuwa kubwa sana, wanaweza kufika mbali sana.
Yeah.
Nadhani kama hii teknolojia ingekuwa toka enzi zenu, pengine na nyie mngeweza kwenda mbali zaidi ya ambavyo mmeenda.
Ukiwa mwanamuziki unaishi, unaweza kwenda mbali, kwa sababu kurekodi ni kule kule kwa sasa.
Mm,
Nenda unarekodi multi track, nyimbo inakuwa nzuri, unafanya kazi. Alafu there's no formula into becoming a successful person.
mm,
Anyone can be successful anytime.
mm.
It's just a matter of time. Elewa. Naamini kwamba inawezekana hata hao watu wazima wakajirudi wakafanya vizuri zaidi.
Sawa sawa. Hivi karibuni nadhani hata utakuwa umeweza kuona kulikuwa kuna mvutano kati ya Harmonize na Diamond, na Harmonize alisema kwamba Diamond alimwambia uniwezi kiuchawi, uniwezi kiserikali, uniwezi kifedha.
Najua
Kipindi chenu ambacho mnafanya mziki, ulishawahi kusikia hata mtu labda akifanya ushirikina?
kitu ambacho najua
Mm,
binadamu anatakiwa, Jesus akasema binadamu anatakiwa asamehe mara 7 70.
mm,
Nafikiri sasa hivi mwanangu wa Harmonize atakiwa amshukuru sana Diamond kwa kumshika mkono na kumfikisha pale,
mm, mm,
kwamba mimi ni mwalimu wako, mwalimu wake mjukuu wangu.
mm,
Kwa hiyo napomfundisha mziki, ina maana nitafanya vitu vingi vibaya. Naweza kuwa na makelele, naweza kuwa namfokea bila sababu. Inabidi awe mvumilivu kwa kujua babu tu mwalimu wangu, kama anataka kujua mziki lazima kuna kitu fulani.
mm, mm,
Sasa kama Diamond alisema hatukuwepo, yeye alitakiwa aweke kifuani avumilie tu, kwa sababu ule mtu ndio kamfikisha pale.
mm. Ndio.
Leo sidhani, nampenda mtu mmoja ngaji hajatoka tena vizuri, nani huyu young, anasema young billionaire nani
Young Billionaire
alikuwa naye Wasafi? No, nani?
Rich Mavoko.
Sio si wapo.
Rich Mavoko billion Rich Mavoko.
Rich
Ah, ah.
the billionaire kid, haongei chochote, it's just quiet.
Mm. Ndio. Eh.
This is the kind of life I want. Sasa yule hata akija kutoka hana ugomvi na mtu, kulikoni kuongea yale maovu maovu mengi.
Mm. Ndio.
Tunagombana na wake zetu sometime.
Mm.
Mke wangu afariki bahati mbaya, lakini nakumbuka kuna time tulikuwa tunagombana, umesikia? Lakini sasa huwezi kukumbuka maneno mtu alikwambia zamani. It's a grudge.
Grudge sana itakwenda baadaye, unajua nafaka inafanya nini?
Mm.
Inabaki inakutafuna wewe mpaka to the end,
Ah.
kwa sababu utafikiria mimi ningemrudishia pale pale. Sasa kwa nini sikumrudishia? Inakaa hapo. You shouldn't have a grudge on the people who helped you raise. Watu waliokusaidia, never forget them.
Mm.
Usiukate mkono uliowahi kukulisha. Na nisikia Mbegu, jitahidi sana usije kuukata mkono ambao umewahi kukulisha katika maisha yako, kwa sababu kama utafanya hivyo watu wengine watatamani kukulisha, kwa sababu life is a journey.
Mm. Mm, kweli.
Unaweza ukawa usifike ukafika mahali ukakwama, mtu mwingine akasema huyo ni msababu huyo, we nenda, atakutukana tu.
Alishafanya kitu fulani. Eh.
Sasa what for? Tumesaidiwa kufika hapo. Watu wengi tunasaidiwa na marafiki zetu. Hata leo mimi naumwa, rafiki zangu wako nchi mbalimbali, they send me money, sema Zoro bwana, umesikia unaumwa bwana, nunua matunda.
Mm.
They give me some money. I say thank you, thank you. Some of them I have never even met them. Kuna message imekuja jana, mzee Zoro, pole kwa matatizo wapi? Jamaa yuko Germany, mimi sijafika huko.
Mm.
Umesikia? Sasa mimi nimejifunza mziki Mwanza katika bendi ya Spavea
Mm.
nikiwa mwanafunzi. Kwa zamani nimepitia matatizo sana.
Mm.
Bosi wangu alikuwa anaitwa Msamandre ambaye alikuwa ananifundisha mziki straight, yaani ndio hiyo was a maestro ambaye mimi nimejifunza kwake. Anajua vyombo vyote, bass nini, na nyumbani kwake yeye ndio kiongozi wa bendi, na nyumbani kwake kuna bendi na mkeo na wanaye, lakini yaani kuna magitaa kila kitu. Kwa lazima nikae naye kujifunza. Na wanamuziki akasema wewe unaenda kwa mzee kujifunza. Anakula pale pale mchana jioni. Umesikia? Mzee Msamandre alikuwa hana tatizo. Sasa kabisa Zoro, nifikichie mashati yangu. Unachukua unamfulia. Haikuwa tatizo kwangu. Sasa nikikutana na wale wanamuziki vijana, umesikia?
Mm.
Kulikuwa na wanamuziki vijana siku moja. Akwambia, Piti, kachukue bokea. Unajua bokea? Bagi ambayo imefungwa katika mgomba.
Eh, ndio. Ndio.
Sasa haitoki karibu pale nyumbani. Unatoka unapanda mpaka msitu, unaenda mpaka nyuma ya uwanja wa Gymkhana huko, wa pale nini wanaita Nyamagana. Kulikuwa nasema Gymkhana. Ndio unakuta jamaa wanakupa. Unakuja unakuta polisi wapi? Si kwa sababu wewe utumii, hujui kumbe.
Mm.
Polisi akushtukia kusearch unafungwa. Lakini we did it.
Eh,
Kwa sababu kwa Samii bwana Zoro napenda. Wewe una heshima. Umesikia?
ndio.
Tunaweza kuita wakati wote hata katikati ya mazoezi kaleta sigara. Lakini tunaonaga wanamuziki anasema mimi niko studio mimi kazi yangu kutuma kwenda kuleta chakula.
Eh,
Why do you tell it to the world? You keep it in you. Mimi nasema kwa sababu nishakuwa mtu mzima. I have my life, I'm home. This is my home, my place.
ndio.
I own the place. Sija renti, sina mtu namlipa, labda serikali. Umesikia? Sasa ukifika sehemu fulani kama walipofika hao unawasema vijana wa WCB hawana chochote cha kumsemea Diamond.
Mm.
Wanatakiwa tu wamheshimu, akipata matatizo akiweza wamsaidie.
Sawa sawa. Kuna
So
comment niliona kwenye posti moja hivi, mtu amecomment akasema, mzee, hakika una busara sana, kwa sababu vile ambavyo namzungumzia Diamond na pengine hivi miaka ya nyuma hapa tuliweza kumpoteza dada yetu Maunda na hakufika Diamond, lakini haujaweka ile kuwa na
yeah. Kuzika wewe kwamba kuzika ni majaliwa.
mm,
Wewe mwanangu unaweza usijaliwe kunizika.
mm,
Na sio kwamba utakuwa uweze, unaweza kusikia kwamba mzee Zoro atazikwa kesho, labda uko kikazi Arusha, kwa sababu asubuhi naenda, kafika njiani gari kapata matatizo.
mm, yeah, mm, ni kweli,
Nisikia mizigo yako ikaonekana iko wapi, iko wapi, na ajali labda amepata matatizo usiku, ukafika hapa Dar es Salaam wakati ule wa zamani, ikifika saa 10 foleni ile inaanzia Mlandizi.
ndio. Mm,
Jam ilikuwa inaanzia si Mlandizi, kwa toka kule unakuja slow slow, kwa hiyo watu walishazika.
mm, eh, ndio.
Kuzika ni majaliwa.
Hata babako ukimzika shukuru, hata ukimzika mama yako shukuru, unaweza usimzike.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Unaona, kwa hiyo wala sijui kama hakuja Diamond.
Mm.
There are more than 3,000 people. Magari peke yake alikuwa na urefu karibu kilomita 2. Ananiambia rafiki yangu mmoja mathematician anakaa Maweni, akaniambia unajua hizi gari zimepita. Mimi nimeshahesabu zina urefu wa kilomita 2. Labda kwa refresher. Lakini there were so many people. Na tulivyoenda kule kwake tukakuta watu wengine wengi sana. Na ndio kule tukula chakula nakumbuka.
Mm.
Tukakuta watu wengi sana. Sasa huwezi kujua nani akuja. Kuna mtu mwingine kaja tu, hapendi ile vurugu, kakaa kwenye gari.
Eh, kweli.
Umeona watu wa kwenye gari, lakini kaja kuzika.
Mm.
Hata sijui kama alikuja, lakini nilimuona mtu ambaye nilimuona mimi ni Moze Iyobo.
Mm.
Tulishinda naye hapa, tulikesha naye kama siku 3 na Tarsa, na kijana mmoja anaitwa Arista nani? Rubea. Tumekaa hapo kama siku 3. Kila siku usiku alikuwa anakuja. Tunashinda, tunakesha nao. Mimi siwezi kukesha, nakaa kidogo nikitaka kufikiria, nikiona machozi nataka kutoka, nilikuwa nakuja bedroom, naingia ndani. Basi, afu natoka. Kwa hiyo akina marehemu Kaposho, Sigae, Kaposho Tumba, tumekuwa naye hapa siku zote mpaka tunamaliza msiba.
Mm.
Angalia yeye anafariki, mimi niko Muhimbili. No, nimetoka Muhimbili na siku 2.
Eh, na sasa.
Nisikitika sana. Kwa hiyo kutokumzika Kaposho, hata yeye mwenyewe anaweza kaa anashangaa, baba mbona si hajaji?
Mm.
Lakini it's the will of Allah to go to the funeral of somebody. Kuna watu huwa wanapita tu na magari yao, wanakutana na funeral, anapaki gari pembeni, anaenda anaondoka na ile, anaweza mnazika pa karibu, anaenda nao mpaka huko na gari kaiacha, hajui usalama gari yake, hajui nini, kwa sababu ile ni majaliwa.
Mm. Eh, anaenda ndio. Ni kweli. Ni kweli. Sawa sawa. Na labda pengine kitu gani ambacho kipo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava pengine hakikufurahishi, na labda pengine
Mimi kwa Tanzania kitu ambacho kinifurahishi
mm,
ni kutokwenda kwa umoja wa wale wanamuziki waliopata umaarufu na ambao wana akili, sio kwamba ameharibikiwa na pombe au mabangi au unga, lakini unakuta anazimwa tu kwa aina fulani. Sikiliza, when the team die, au wanamuziki wanatakiwa waweke akiba.
mm,
Umesikia? Kila Bele 9 hapo. Unaweza kuwa timu yako imeishiwa nguvu.
mm,
Sasa na wewe unaishiwaje nguvu? Na wakati wa neema ulikuwa unapata pesa. Save money. Jiendeshe wewe. Wewe akupe mfano mwanamuziki bora wa Afrika.
mm,
Mzee wa Tuku yule nani, huyu nani? Oliver Ngoma.
mm.
Alikuwa no, alikuwa anaitwa nani? Oliver Mtukudzi.
Mtukuzi ndio Oliver Mtukudzi.
Oliver Mtukudzi alisaidiwa na mama mmoja pale Mwingereza lakini wa Zimbabwe.
Mm. Yeah.
Yule mama alikuwa mtu mzima, akaona muziki wako mimi ngoja nikautangaze. Akautangaza Uingereza, akaambiwa tuletee mtu, akampeleka. Na wakati naye Oliver ameshaanza kuwa mtu mzima. Lakini sasa mama ni mtu mzima, miaka imeenda, mama akawa amechoka. Lakini unajua Oliver kanafanya nini? Anaendelea yeye sana manage mama, anaendelea kumlipa mshahara wake as a manager, anahakikisha kwamba mama akiwa anaenda kutibiwa Ulaya mahali popote.
Mm.
Yule mama ni Mzimbabwe.
Ana give back zile fadhila.
Yaani akawa anaulizwa sasa, mbona umekuja? Who is the manager? Sasa now I'm taking care of my manager. She's very old.
Mm.
Umesikia? Sasa hivi vitu ndivyo vilivyo.